Mama yangu ipo kuzimu, baba yangu kuzimu ipo, imebeba mabilioni ya wanadamu. Hata wazungu waliokufa na dhambi wako kuzimu. Hata Wachina huhahi, wacheza karate ya a o a o, ambao wamekufa na dhambi wako kuzimu. Wahindi kuchi kuchi hotahe, kuchi kuchi hotahe, ambao hawajaokoka wako kuzimu nao. Wazungu nao, yes, all right, you know, how are you, fine, yeah, yeah. Pua liko hapa jeupe, kama hawajaokoka nao wako kuzimu leo. Sikiliza watu wa Gairo ambao wamekufa na dhambi, ambao hawajampa Yesu maisha, nao wako kuzimu leo. Wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, si Bongo vitu gani, ambao wamekufa hawajaokoka wako kuzimu leo. Yeah. Sikiliza, walikuwepo watu maarufu. Alikuwepo mtu anaitwa Amadeus Mozart, yuko Ufaransa. Aliimba miziki 800 akacheza mbele ya wafalme. Lakini siku moja naye alikufa. Alikuwepo mtaalamu aliyetengeneza gari, mtaalamu wa kwanza aliitwa Henry Ford kutoka Marekani, na akatengeneza gari linaloitwa Benny Ford. Wamarekani wakampenda na akaanzisha kampuni yake, na alikuja kugundua mpaka ndege. Yule naye kuna siku moja alikufa. Alikuwepo mtaalamu wa muziki ya pop, alikuwa anaitwa Michael Jackson. Alikuwa akicheza mpaka wazungu wanakuna vipara, wanasema Mungu wangu, michezo gani hii? Lakini naye siku moja alikufa. Sikiliza, walikuwepo watu mbalimbali, walikuwepo watu wenye heshima, walikuwepo watu wenye fedha, walikuwepo watu wenye vyeo, walikuwepo wagunduzi, walikuwepo wanasayansi, walikuwepo, lakini nao walikufa. Sikiliza wewe uliyebaki leo, umefanya nini mbele za Mungu? Sikiliza, Mungu anataka uokoke. Kama utakuwa mbishi kuokoka, damu yako sitadaiwa. Nitakuwa nimehubiri Injili, wewe utakuwa umekataa. Biblia inasema alipokufa akashangaa yuko kuzimu. Tajiri kwa mara ya kwanza anatumbukia kuzimu. Kuzimu ni pabaya. Bora ukutane na chui, lakini sio kuzimu. Bora ukutane na simba wa mikumi, lakini sio kuzimu. Bora ukutane na chatu kwenye pori la Gairo, lakini sio kuzimu.